Zanguni katika imani, baada ya watu kufanya tafrit, mwanamke asili yake ni kukaa nyumbani, na hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema waqarna fi buyutikunna. Aya hii imeteremka kwa wake wa manabii, imeteremka kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wanasema ahlul ilmi alkhitabu am, hii khitabu inaenea kwa wanawake wote. Kama wanawake za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliambiwa wakae majumbani, je, wanawake wasiokuwa na Bwana Mtume ni bora zaidi kukaa majumbani? Kama wanawake za Bwana Mtume ilikuwa ni mama wa waumini, hawaruhusiwi kuwaoa, hawaruhusiwi kadha wa kadha, na wakaambiwa wakae majumbani, watulie majumbani kwao. Wasiokuwa wake za Mtume ndio bora na ndio asili ya mwanamke. Waqarna fi buyutikunna, wanawake kaeni majumbani kwenu. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, na msitoke wanawake katika majumba yenu hali ya kuwa mmejipamba, hali ya kuwa hamna stara kama alivyokuwa mkitoka mwanzo, hamna ruksa, hamna chochote, mnatoka, mkae majumbani kwenu. Wa aqimna salata wa atina zakata, na msimamishe sala na mtoe zaka. Wa atina Allah wa rasula alaya, na mumtii Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni asli ya mwanamke. Vile vile katika hadithi aliyopokea Ummu Atiya, hadithi fi sahihi al-Bukhari wa sahihi Muslim, Ummu Atiya anasema tumeamrishwa tuwatoe watoto wa kike katika masiku ya Idi, lakini isiyokuwa siku zaidi hatukuamrishwa tuwatoe watoto wa kike sisi. Tukamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mmoja wetu hana jilbab, mwanamke hana jilbab, Bwana Mtume akasema azime kwa dada yake, lakini mwanamke atoke na jilbab. Hii hadithi pia kuonyesha mwanamke asili yake ni kukaa nyumbani, na kutoka mwanamke katika nyumba ni kwa haja, na akitoka lazima atoke kwa njia za kisheria. Vile vile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume aliposema almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Wa idha kharajat, na mwanamke akitoka, istashrafaha ash-shaytan, basi shaytani istashrafaha. Wametafsiri wanawachuoni tamko hili ya kuwa kwanza shetani anampoteza huyu mwanamke mwenyewe na kisha anamfanya ni sababu ya kupoteza watu. Istashrafaha, neno sharif ni mtu ana udu, ni mtu ana cheo. Kwa shetani anamfanya huyu mwanamke awe ni kama mtu ambaye ana cheo, akipita sehemu watu wote wanageuka macho kumtazama, then ni sababu ya watu kuvutika, ni sababu ya watu kuwa kupotea kwa mwanamke huyu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza almar'atu aura, mwanamke ni uchi, na akitoka shetani anamchukulia kwa ajili ya kumpoteza yeye na kupoteza watu. Hizi hadithi zote ni hadithi za Bwana Mtume sahihi, japokuwa kwa sababu Uislamu wetu sisi ni Uislamu wa kurithi na ni Uislamu uliochanganywa na mila za kimagharibi, na watu wana kampeni ya kuwakomboa wanawake, empowering of women, kwamba kuna kampeni maalumu kumempower huyu mwanamke, na ni topic zinafundishwa mashuleni. Mwanamke lazima awe atiwe nguvu, na hizo ni scholarship za kusoma, ni job opportunities, mwanamke aingie katika makazi, mwanamke kadha, hakuna heshima ya mwanamke, hakuna chochote. Masala haya yakafundishwa na Waislamu wanayafundisha, na kuna watu wanayafundisha mashuleni, na hakuna tanbihi, hakuna chochote. Hatima yake leo mwanamke imekuwa ni fitna kubwa katika jamii. Fitna imekuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa. Ilikuwa wanawake hawatoki katika majumba zama za Bwana Mtume na mna watokavyo leo, na wakitoka, anasema Aisha katika hadithi iliyosihi, rahimallahu mraata almuhajirin, awarehemu Allah wanawake wa kiansar, mraata ansar, wanawake wa kiansar, watu wa Madina. Pale ilipoteremka aya ya hijab, wanawake wakachukua vitambaa vyao, wakachana vitambaa, wakatengeneza majuba, ikawa wanawake ukiona kama kunguru. Mwanamke alikuwa hatoki hivi hivi, ukamuona maumbile yake. Na ndio maana katika sunna imekuja, ukitaka kuoa wewe ndio ukamtazame mwanamke unataka kumuoa. Kwa nini kuna mlango maalum wa kumtazama mwanamke? Ilikuwa wanawake hawafahamiki zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Jabir alipotaka kuoa akauliza na Bwana Mtume, umemtazama mwanamke unataka kumuoa? Akaambiwa Bwana Mtume, bado sijamtazama. Bwana Mtume kama nenda kamtazama. Na unakwenda kumtazama mwanamke mbele ya maharimu zake, si leo. Kabla hujaoa mwanamke ushamuona kila kitu. Wanawake tunaona kila kitu. Mwanamke imekuwa fitna, na asili ya mwanamke ni kazi za nyumbani. Kwa hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume alipotatua mzozo baina ya Ali na Fatima radhiyallahu anhuma, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa mashtaka na mwanae Fatima ya kuwa kazi ni nyingi za majumbani, na athari hii na hadithi hii Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika Zadul Ma'ad kuna mlango maalum ya kuelezea mwanamke kazi zake ni za nyumbani, na hakuna ule msemo kwa mwanamke kazi yake moja tu, yani ya kuzaa. Sio kweli. Mwanamke ni kazi za nyumbani, ni kazi zake, na mume anamsaidia tu mwanamke akipenda kumsaidia. Na hili ndio lilikuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoulizwa wake za Bwana Mtume, vipi Rasulullah, wakajibu huwa ala mihnati ahlihi, Bwana Mtume anasaidia kazi za nyumbani za wake zake. Kusaidia kazi za nyumbani si vibaya na inatakiwa, lakini kazi za ndani ni kazi za mwanamke. Kwa hadithi ya Bwana Mtume akamwambia Fatima, wewe kazi zako ni za ndani na Ali kazi zake ni za nje. Ali atatoka kuhangaika kutafuta riziki, wewe utakuwa kazi zako za ndani, kulea watoto, kupika, kulea nyumba. Na ndio maana imekuja katika hadithi fi sahihain, almar'atu mas'ula au wazauja mas'ula, mwanamke naye ni mas'ul fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mume. Vipi atakuwa mas'ul na mwanamke kaenda kazini? Vipi atakuwa mas'ul?